Tukio la kushtua na la kinyama limejiri jijini Dar es Salaam. Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limeanzisha uchunguzi mzito kufuatia mauaji ya mfanyabiashara na raia wa China Bao Zhangji aliyekutwa ameuawa kiwandani kwake huko Mabibo. Marehemu alikuwa ni mkurugenzi wa kiwanda cha kurejesha makopo cha Shingli, na usiku wa kuamkia jana alishambuliwa kikatili na kukatwa vibaya kichwani. Mshtuko mkubwa ni kwamba watuhumiwa namba moja wanaotajwa na polisi ni walinzi wa kiwanda hicho ambao ni Murani wa Kimaasai waliokuwa wanalinda eneo hilo. Baada ya kutekeleza mauaji hayo, walinzi hao wanadaiwa kupora begi lililokuwa na shilingi milioni 10 taslim na kutokomea nazo kusikojulikana. Ndugu wa marehemu Dennis Jerry ametoa kilio chake akiomba serikali kuingilia kati ili kulinda usalama wa wawekezaji, na Kamanda Jumanne Muliro amesema makachero wapo mtaani kusaka wauaji hao. Tukio hili limezua hofu kubwa kwa wafanyabiashara wa kigeni jijini Dar. Je, unaona polisi watafanikiwa kuwatia mbaroni walinzi hawa waliokimbia? Acha maoni yako hapo chini kupitia comment section, lakini pia usisahau kusubscribe, like, share, turn on notification ili uzidi kupata updates za matukio mbalimbali yanayojiri every time everywhere worldwide.